Karibisha kwenye Chemchemi ya Ukweli. Mambo ya ufisadi. Sijajua ni nani atasaidia Mkenya kuhusu mambo ya ufisadi. Sijajua ni nani atatusaidia sisi wenyewe kama Wakenya ili tutoke katika mambo ya ufisadi. Sijajua ni mbinu gani sisi kama wazalendo tutatoka katika hii mikono na minyororo ya ufisadi. Sijajua ni mtu gani ambaye atakomboa Mkenya katika kwenye minyororo ya wakora ambaye anapora mali ya umma, lakini Mkenya kawaida haipati faida lolote. Ni uchungu, ni fedheha ya Mkenya mwenzangu, ya kwamba tunaona ya kwamba walimu hawajapewa mshahara ya kutosha, lakini bado kuna mtu amekaa kwa kona fulani anaiba pesa ya walimu kupitia njia wale walimu waliokufa. Ni uchungu ndugu yangu, ni fedheha, tena ni uchungu zaidi ya kwamba mwalimu hawajapewa pesa ya kutosha kulingana na ile mshahara na kulingana na ile kazi mwalimu huyu anafanya. Kumbuka mwalimu anafundisha, anatoa, anaanza na mtoto kutoka chekechea, anakuja hadi anafika kwenye chuo kikuu, lakini mwalimu haya hawapati mshahara ya kutosha. Aswa mwalimu ya primary, secondary, tumeona mengi ya kwamba mwalimu analalamika ya kwamba hawana hata allowance, yani ile pesa ya ziada. Tujajua ni nani huyu atakomboa walimu wetu sisi kama Wakenya. Ya kwamba Bi Nancy Macharia leo ni uchungu fedha ya kwamba umeona ya kwamba imeandikwa kwenye vyombo za habari ya kwamba shilingi milioni 400 imeibwa kutumia njia mkato ya kutumia wanalimbikizia mshahara nono ama kulipa walimu waliokufa, lakini wale walimu walio hai hawapati mshahara kamili. Kwa nini hulka kama haya ya kwamba tumekuwa na watu ambao hawana hutu, ya kwamba mimi nikiona pesa kuna mahali natumia hizi fedha kulimbikizia mimi mwenyewe? Tunauliza, hakuna mtu ambaye anaweza chukua nafasi ya Nancy Macharia. Na ni kwa nini serikali imenyamaza ili Nancy Macharia isikamatwe? Ya kwamba shilingi milioni 400, ndugu yangu Mkenya, ya kwamba hii ni pesa imelipwa waliokufa. Yaani wale walimu waliokufa bado wanakula mshahara katika kwenye TSC. Ni fedheha, tena ni aibu. Ni uchungu ndugu yangu Mkenya, mzazi ambaye ako na mtoto ambaye anasomeshwa katika kwenye shule ya serikali, ya kwamba milioni 400 Nancy Macharia na timu yake ya kwamba wamelipa walimu waliokufa, lakini walimu walio hai ndugu yangu hawajapata mshahara kamili. Ninauliza, mambo ya CBC inazidi kulemea walimu wetu wa Kenya kwa sababu walimu ni chache. Ukienda kwenye shule ya kibinafsi pia hawajakuwa na fedha ya kutosha ili ya kujikimu kupata walimu ya CBC. Ukienda kwenye shule ya umma ambayo ni public school, pia wanahitaji walimu wengi ili waajiriwe kwa niaba ya CBC, kwa sababu system yetu siku hizi ni ya CBC. Lakini milioni 400, ndugu yangu Mkenya, dada yangu Mkenya, mamangu Mkenya, babangu Mkenya, ya kwamba chukua shilingi milioni 400, ebu weka hiyo milioni 400 ukilipa mwalimu kama walimu 100,000, ama chukua walimu ama elfu ya, chukua walimu 30,000, alafu anze kulipa walimu mshahara wa shilingi 50,000, upige hiyo ni pesa ngapi? Ya kwamba tunaibiwa Kenya yetu, tunaibiwa tukiangalia, tunaibiwa na wale ambao wanatuibia wanatumia this system moja, ya kwamba Nancy Macharia bado analala kwake, anatembea na gari, anaenjoy mambo ya serikali na bado anakula pesa zetu kama Wakenya. Ndugu yangu, milioni 400 inaweza ajiri walimu wengi. Milioni 400 inaweza fanya mambo ya CBC iboreshwe. Milioni 400 inaweza pata walimu ambao wameajiriwa na serikali waongezwe mshahara, walipe mshahara kamili, mshahara ambao anastahili. Lakini ni aibu ndugu yangu, fedheha, ni uchungu ukiona ya kwamba milioni 400 imekulwa na TSC kupitia Nancy Macharia, ya kwamba hii fedha haiko, imekulwa. Na waliokula wanasema kwamba walikuwa walipa walimu, lakini walimu hawa ni waafu, si walimu walio hai, ni walimu ambao ni waafu, hawapo. Lakini pesa wanalipwa kila mwezi, wanakula mshahara kila mwaka, wanakula mshahara, ili hadi wakakula mshahara wa zaidi ya milioni 400. Ndugu yangu, nani atakomboa Mkenya? Aswa walimu. Mara ya pili ni maskari. Ya nne ni madaktari. Ni uchungu. Hii ya walimu ni uchungu ndugu yangu Mkenya, ya kwamba sijajua ni nani lipi, yani nani huyu ambaye atakomboa? Ni nani huyu atatukomboa sisi kama Wakenya? Milioni 400 imekulwa hivyo na ikaenda.
Lakini Mkenya ambaye anastahili kupata elimu hakuna. Angalia hata mambo ya basari haipo. Kwa nini hizi fedha mingi ingetolewa hata kusaidia wale watoto ambao wanafaa kusomeshwa na wana pesa? Kwa sababu kuna watoto wengi zaidi ya watoto 100,000 ambao hawajaingia kwenye kidato cha kwanza kwa sababu wazazi wao hawana fedha, lakini wafisadi fulani wamekaa katika kwenye TSC wanakula mali ya umma. Ndugu yangu Mkenya, sijajua ni nani atakomboa mambo ya elimu. Sijajua ni nani huyu atakomboa watu katika kwenye minyororo ya viongozi wa wafisadi. Sijajua ni nani huyu ambaye atatukomboa sisi kama wazalendo, ya kwamba mahali tumefika, mandugu zetu, tuwaambia kwamba ukweli iliyoko ya kwamba serikali na wale wajiri wa walimu wanazidi kuangusha mambo ya elimu chini, na sijajua ni nani huyu atatusaidia Wakenya wenzangu. Sijajua mandugu zangu, sijajua ni nani atatusaidia. Madada zangu, sijajua ni nani atatusaidia. Wakenya wazalendo, sijajua ni nani atasaidia Mkenya. Mimi na wewe sijajua ya kwamba vitu zimebadilika kabisa, ya kwamba Mkenya ya kawaida hana haja, wale walio juu hakuna mtu anajaribu kuangalia haja ya Mkenya, na kwamba Mkenya huyu anaonekana kama ye ni punda ya kubebesa mshigo, lakini mwisho wa siku hajalisi kama atakula ama ana afya. Ndugu yangu, tunazidi kulipa fedha mingi katika kwenye serikali, lakini faida na matokeo hatuoni. Faida kwa Mkenya yote, mambo ya elimu na fedha ambayo tunalipa kupitia ushuru hatuoni faida. Ya kwamba watoto wetu hawana walimu wa kutosha. Shule ukienda pia mijengo haiko ya kutosha. Walimu hawapo. Vitabu ya CBC hawapo. Walimu wa CBC pia hawapo. Ninauliza, shida ya Mkenya ni nani huyo atasaidia Mkenya? Ni nani huyo atasikia kilio chetu kama Wakenya kwamba mali imefika? Ndugu yangu, ni aibu. Aibu, hata aibu, aibu kubwa ya kwamba wafu bado wanalipwa fedha, lakini wale walio hai hakuna mtu anajali maslahi yao. Je, kwa nini Mkenya anapenda shortcut ya kukula mali asiye zake? Ndugu zangu, ni uchungu ya kwamba ukienda kwenye shule ya kibinafsi afadhali unasema angalau, lakini ukiingia katika kwenye shule ya serikali yani unashindwa. Hatuna vitabu, hatuna walimu, ani bado tuko chini, ani hadi nchi ya majirani, ani hadi wale ambao wanajitolea kusaidia Kenya na mambo ya elimu wanajiuliza kama tume ya kuajiri walimu ndio bado anaajiri walimu waliokufa na wanalipa walimu waliokufa, lakini walio hai hawana mshahara. Ndugu yangu, ni chungu. Sijajua ni nani huyu atakuja kusaidia Mkenya, na sijajua ni nani, ni siku gani sisi kama Wakenya tutajichanuka tuseme enough is enough, ya kwamba mali imefika, imetuchosha. Mkenya mwenzangu, itabidi tushikane mkono, tufunge mkanda kwenye kiuno na tujitie moyo sana, ili tubadilishe hawa waizi waondoke katika kwenye mamlaka na kwenye vyeo, ili tuboreshe Kenya yetu. Hakuna yule ambaye atakuja kutuboresha isipokuwa mimi na wewe. Ninawapenda nyinyi wote. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya subscribe, like video, turn on notification bell, na Mungu atakubariki. Comment kwenye comment section. Asanteni sana. Mungu azidi kuwa nanyi. Asanteni sana mara nyingine.